Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, baada sasa ya kuwa wazi ya kwamba ni nani ambaye atasimama pale kati kati kuichezesha game ya Simba dhidi ya Yanga, utafahamu siku mbili hizi watu wengi sana mtandaoni wamekuwa wakijiuliza hii game atakabidhiwa nani? Atakabidhiwa Kayoko, atakabidhiwa Arajiga? Lakini bodi ya ligi yenyewe ndio ambayo tulikuwa tunaisubiri kuona ni nani ambaye ataamuliwa kukabidhiwa hili jukumu la kuchezesha dabi, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari ni confirmed, sio tena tetesi, sio tena inasemekana, hapana, lakini ni rasmi kwamba mwamuzi wa kati Ramadhan Kayoko ndiye atakayekuwa mwamuzi wa kati katika mechi ya Simba na Yanga kwa siku ya kesho. Na bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imemtangaza mwamuzi huyo kutoka Dar es Salaam kuwa ndiye atakayesimamia sheria 17 za mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Kayoko atasaidiana na Mohamed Mkono kutoka Tanga na Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam, huku mwamuzi wa akiba akiwa ni Tatu Malogo. Lakini sasa unafahamu ya kwamba ishu iliyopo ya Kayoko na timu hizi hapa zote zimekuwa na malalamiko ya chini chini kuhusiana na Kayoko, ikionekana kama ni mwamuzi fulani ambaye anakuwa na maamuzi ya hasira. Hii hatua imekuwa ikitokea sana hivi karibuni, ambayo imekuwa ikimnyima nafasi na mechi nyingi kuangukia kwa Arajiga. Lakini mpaka sasa hivi Kayoko huyu huyu ambaye watu wamekuwa wakimsema like jamaa anakuwa kama na hasira fulani hivi au kama anakuwa anakomoa, unajua anakuwa na namna fulani hivi ya kufanya maamuzi, vile mchezaji akimzingua basi anamtolea macho kweli kweli, na maamuzi yake atakayosimamia ndo hayo hayo ambayo atakuwa ameamua yeye. Kwa hiyo it's good. Kayoko amekabidhiwa hiyo mechi, lakini nikukumbushe tu rekodi chache ambazo Simba na Yanga zimekutana kwa mwezi Oktoba kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti. Michezo ambayo Simba ilishinda kwa mwezi Oktoba, Simba ilikutana mwaka 1979 na Yanga na Simba ikashinda magoli 3-1, na ikiwa ni Oktoba 7. Lakini Simba ikashinda tena game nyingine Oktoba 4 ikiwa ni mwaka 1980, Simba ikashinda magoli 3-0. Alafu baadaye Simba ikakutana na Yanga Oktoba 27, 1992. Gemu hii Simba ilishinda goli 1-0, lakini magoli mawili pia yalifungwa kwa moja Oktoba 4 mwaka 1995 na Oktoba 24 mwaka 2007 Simba ilishinda goli 1-0 dhidi ya Yanga, na mwisho wa siku mwaka 2009 Oktoba 31 Simba ilishinda pia goli 1-0 dhidi ya Yanga. Lakini kwa upande wa Young Africans na wenyewe sio kinyonge. Mechi ambazo walikutana mwezi Oktoba, historia yake nayo hapa, na Yanga walishinda magoli 3-1 dhidi ya Simba Oktoba 20 mwaka 1990, lakini ilifunga pia magoli 2-0 Oktoba 9 mwaka 1991. Yanga ikashinda pia goli 1-0 Oktoba 23 1996, ikashinda tena goli 1-0 dhidi ya Simba Oktoba 26 mwaka 2008, ikashinda tena goli 1-0 dhidi ya Simba Oktoba 16 mwaka 2010, ikafunga tena goli 1-0 dhidi ya Simba Oktoba 29 mwaka 2011. Lakini sare zilikuwa kama zifuatavyo. Oktoba 11 mwaka 1997, Yanga na Simba zilitoka sare ya goli 1-1. Oktoba 29 mwaka 2006 zilimaliza kwa sare ya bila kufungana, lakini Oktoba 3 2012 zilimaliza kwa sare ya goli 1-1, na Oktoba 20 2013 zilimaliza kwa sare ya mabao 3-3. Kila mtu anaikumbuka, ilikuwa moto sana. Lakini Oktoba 18 mwaka 2014 Simba na Yanga zilimaliza kwa sare ya bila kufungana, na huku Oktoba 1 2016 Yanga na Simba zilimaliza kwa sare ya goli 1-1, na Oktoba 28 2017 Yanga na Simba pia zilimaliza kwa goli 1-1. Na ya mwisho Ambao ni Oktoba 23, 2022. Zote zilimaliza pia kwa sare ya goli 1-1. Swali ni je, Oktoba 19 siku ya Jumamosi kesho, ni nini ambacho kitatokea? Simba atashinda? Yanga atashinda? Ama itatoka sare kama mchezo ambao walikutana 2022 Oktoba 23? Tupia komenti yako hapo chini, alafu weka ubashiri wako kupitia PMBet kwa sababu mechi hii odds zake pia zimekufa, options ndio usiseme. Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz ili uweze kuweka ubashiri wako, ili uweze kuvuna point, alafu mwisho siku uweze kujishindia gari aina ya Toyota IST. Tukutane tena wakati ujao. Mimi ni Joyce Julius.